Bismillahi rahmani rahim wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu zetu ambao mnafuatilia majalisi zetu mbalimbali katika maeneo yetu na mitandao yetu, leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tuna jambo ambalo tunataka kulizungumza ili kila mmoja aangalie maakhadhi yake, anapita wapi. Maudhui yetu ambayo tutaizungumzia hasa, je, usiku aliozaliwa Mtume alayhi salatu wassalam ni bora kuliko usiku wa Lailatul Qadri? Na safari yetu itaanzia kwa baadhi ya ndugu zetu ambao wanajaribu kuzivuta dalili zipite katika yale wanaoyataka wao, jambo ambalo mimi binafsi linaniuma sana. Yaani mimi si hakuna kitu ambacho kinaniuma kama vile kumwona mtu anapojaribu kuzivuta dalili zipite kule anakotaka yeye, jambo ambalo ni hatari sana.
Nakoelekea ni kwamba kupitia mitandao ya kijamii kumeibuka zogo kubwa nchini kwetu baada ya kuonekana kauli ya kiongozi wetu mkuu wa dini nchini Samahatu Mufti al-Jumhuria Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana kuzungumza kwamba wako wanawazuoni wanaosema kwamba Lailatul Milad, usiku aliozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usiku huu ni bora kuliko Lailatul Qadri. Jambo hili likawashtua kidogo watu na kumuona kwamba mufti anapotosha umma na pia kutaka kumshusha daraja.
Inapofikia hatua kwamba tunazungumza dini, tunazungumza mambo ya dini yetu, hatutakiwi kuingiza baadhi ya vitu ambavyo wala havina haja, kusema labda huyu anamkosoa fulani kwa sababu ya kitu fulani. Hapana, watu wanatakiwa kuangalia alichokosolewa nacho fulani ni kweli, bila ya kuangalia nani aliyemkosoa. Na ushahidi wa hilo ni Ibn Kathir katika tafsiri yake ametaja kisa cha mwanamke aliyemkosoa Umar mbele za watu juu ya mimbar. Rejea katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wa ataitum ihdahunna qintara katika suratu Nisa. Allah anasema mmoja wenu anapooa basi ampe mwanamke qintaran. Qintara tafsiri yake ni mali nyingi. Sasa Umar wakati anawahutubia Waislamu akawaambia, kuanzia sasa nisisikie kuna mtu amezidisha mahari kiwango fulani. Akaweka kiwango kwamba watu wasivuke hapo. Lakini kulikuwa na mwanamke pale akasema, ya Umar, mbona Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mbona hakutuwekea kiwango? Allah mwenyewe mbona hakutuwekea kiwango? Allah amesema wa ataitum ihdahunna qintara, mnapooa mpeni mwanamke mali nyingi. Allah hajaweka kiwango, wewe ni nani? Fikiria, huyo anayekosolewa ni Umar. Twamjua Umar ni nani? Ni katika watu waliobashiriwa pepo, lakini vile vile ni khalifa wa pili wa Waislamu, ni Amirul Mu'minin. Anakosolewa mbele za watu, tena anayemkosoa mwenyewe ni mwanamke. Rejea tafsiri ya Ibn Kathir katika aya hiyo, utakuta kuna hadithi nyingi pale ameziweka. Suala la kukosolewa ni suala lipo, sheria imeruhusu, kwa sababu ni masala ya dini, kwamba mtu anapozungumza jambo kama ni msomi, ni kwamba hili jambo huwa litasambaa kwa watu wa kawaida, na watu wa kawaida kazi yao ni kupokea. Sahaba Abdullah ibn Abbas anasema ihdhar zallata alim, ogopa sana kosa la msomi, linaharibu dini. Kwa hiyo inapofikia hatua akija mtu akakosoa, tusiingize baadhi ya vitu kwamba huyu ni kadha au labda huyu ni Wahabi. Tuangalie kilichozungumzwa ni kweli kina ushahidi. Kama hakina ushahidi, basi kama ni Wahabi mrudisheni wahabi wake, lakini tusibakie na kusema kwamba huyu anazungumza hivi kwa sababu anatafuta kitu fulani. Hapa tunakuwa tunafungua mlango mwingine, manake sasa itafikia hatua watu hawatopeana nasaha kwa sababu mtu anaogopa nikitoa nasaha nitaambiwa natafuta kitu fulani.
Kwa hiyo nuru ile iliyoangazia ulimwengu usiku ule ni usiku bora kuliko ni usiku wa Lailatul Qadri. Kwa kuwa maneno haya shekhe aliyaegemeza kuwa ni wanawachuoni, kwamba wapo wanawachuoni au wapo ulama wameisema kauli hiyo, ilitakiwa tusirudi kwa mufti, Ilitakiwa tutazame, je, hizo kauli zipo au hazipo? Alhamdulillah, ukirejea katika vitabu vya wanawachuoni tena vyenye kutegemewa utaikuta kauli hiyo ipo. Miongoni mwa wanawachuoni hao ni Alfadilatu Sheikh Ahmad ibn Muhammad As-Sawi katika tafsiri yake ile Hashiatu Sawi ala tafsiri Aljalalain amezungumza,
Katuletea maneno ya Alimamu Sawi rahimahullah, lakini swali ambalo hata yeye pia anatakiwa kujiuliza ni wakati gani maneno ya alim yanakuwa ni dalili? Ni wakati gani maneno ya alim hayawezi kuwa ni hoja? Maneno ya msomi yoyote, mwanachuoni yoyote unayemjua wewe, achilia mbali mwanachuoni, hata sahaba, kauli yake haiwezi ikawa ni hoja kama imekhalifu misingi. Na nitakupa mifano katika hilo. Al-Imamu Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala, yeye msimamo wake mpaka anakufa ni kwamba hakuna swala inayoitwa swalatu alistisqa, swala ya kuomba mvua. Anasema hii swala haipo, lakini katika Bukhari na Muslim ziko hadithi zenye kuonyesha kuwa swalatu alistisqa ni swala ambayo hata mtume mwenyewe aliwahi kuiswali. Sasa swali litakuja, tuchukue kauli ya Abu Hanifa au maelekezo ya Mtume alayhi salatu wassalam? Na ndio maana maimamu wote kuanzia alimamu Abu Hanifa, alimamu Malik, alimamu Shafi'i, alimamu Ahmad, wote walikuwa wanasema mkikuta maneno yetu yanakwenda kinyume na maelezo kama ni Qur'ani au hadithi, acheni maneno yetu. Na alimamu Shafi'i ana maneno mashuhuri, anasema la yahillu li ahadin, si halali kwa mtu yoyote, an yadaa sunnata liqauli ahadin, mtu akaacha hadithi kwa kauli ya mtu. Imam Shafi asema haifai kwa mtu hata kidogo. Alimamu Malik rahimahullahu taala, ilikuwa yeye anaona kwamba mtu anapotawadha sio katika sunna kupekenyua vidole, yani kuvitanua tanua ili maji yapite. Imam Malik alikuwa anaona kwamba si sunna kufanya hivyo. Akaja mwanafunzi wake akamwambia, shekhe, ni sunna, imethibiti hadithi kwa Mtume alayhi salatu wassalam, wasemaje? Shekhe akajirudi akasema mtu anapotawadha ni sunna kupekenyua vidole vyake. Kwa hiyo kunapokuwa na kauli mbili katika masala kwamba mbona fulani kasema hivi, mbona tuna mwanachuoni kasema hivi, ndiyo, lakini yenye nguvu ni ipi?
bali usiku huu umeelezea tu kwamba ubora wake unazidia miezi 1000. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akusema Lailatul Qadri khairun min kulli layali bil itlaq. Hakusema hivyo kwamba labda Lailatul Qadri ni bora kulikoni mausiku yote kwa kuachilia. Hapana, bali min alfi shahri.
Hapa ndipo shida inapozalika kwamba mtu anataka apewe hoja vile anavyotaka yeye, sivyo vile anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana kulikuwa kuna msemo unasema istadilli thumma ataqid, tafuta kwanza dalili kisha ndio uitakidi. Wala ta'taqid thumma tastadilla fatadilla, lakini usianze kwanza kuitakidi jambo kisha baadaye ndo watafuta dalili, utapotea. Usianze kuhalalisha jambo halafu watafuta dalili, tafuta kwanza dalili kisha ndo uitakidi. Lakini ukianza kuitakidi jambo kabla hujapata dalili utapotea, kwa sababu hata baadaye utazitafuta hoja na utalazimisha zifanye kazi vile unavyotaka wewe. Na hapa ndipo mwanzo wa kupotoka kwa mtu ambaye ni msomi. Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe amesema Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, kuwa usiku wa Lailatul Qadri ni bora kuliko miezi 1000. Akatumia neno khairun na akatumia na min. Min ni badalia, kwa maana usiku ule mmoja ni bora kuliko hata hiyo miezi 1000. Na tukumbuke katika hiyo miezi 1000 inapatikana siku aliyozaliwa Mtume. Katika hiyo miezi 1000 kunapatikana Ijumaa, inapatikana Jumatano, inapatikana Jumanne, inapatikana Jumatano. Na hata kuna mshairi mmoja Albusiri alisema wa khairu khalqillahi kullihimu, akatumia neno wa khairu, Kwamba mtume ni mbora kuliko viumbe wote. Je, kwa maana kuna mbora katika viumbe kumzidi mtume? Kwa sababu na yeye ametumia wa khairu khalqillahi, ni mbora katika viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwenye kitabu Al-Majmuu sharhu ya Muhadhab anasema Al-Imamu Nawawi, rejea juzuu ya 6 kurasa 494, anasema Al-Imamu Nawawi, amma ahkamu al-fasli, ama hukmu za mlango huu, fafihi masail, katika mlango kuna masala mengi. Ihdaha, la kwanza katika hayo masail, Lailatul Qadri fadila, usiku wa Lailatul Qadri ni bora. Qala Allahu ta'ala, inna anzalnahu fi lailatul qadri ila akhiri. Qala ashabuna, Imam Nawawi asema wamesema watu wetu, yani Mashafii, wa ghairuhum, na wengine wasiokuwa Shafiia, wa hiya afdalu layali sana, kwamba usiku ule ndiyo usiku bora kuliko masiku yote katika mwaka mzima. Qalu, na wakasema, wa qaulu llahi ta'ala, na kauli yake Allah mtukufu aliposema Lailatul Qadr khairun min alfi shahri, maanahu, maana yake khairun ni bora, min alfi shahri, kuliko miezi 1000, laisa fiha Lailatul Qadri, ndani yake hakuna Lailatul Qadri. Qala ashabuna, wanasema watu wetu, yani Shafiia, lau qala li zawjatihi, lau mtu atamwambia mkewe, anti taliqun, wewe ni mwenye kuachika, fi afdali layali sana, katika ile siku bora kabisa, taluqat Lailatul Qadri, basi mwanamke huyu ataachika katika ule usiku wa Lailatul Qadri. Wayakunu kama qala, na anakuwa ni kama yule aliyesema anti taliqun Lailatul Qadri. Yani mtu atakayemwambia mkewe, yani mfano leo mtu akamwambia mke wake, inapofika ile siku tukufu, basi wewe nimekuacha. Sasa mwanamke huyu ataachika katika siku ipi? Maana siku tukufu ni nyingi. Basi Mashafii wanasema mwanamke huyu ataachika katika ule usiku wa Lailatul Qadr. Kwa nini? Kwa sababu ndio usiku bora. Sio mimi, ni Mashafii wenzetu, maana mimi ni Shafii wa madhhab. Kwa hiyo maulama wetu wanatuambia hivyo. Kwa nini wasiseme ataachika ile siku aliozaliwa Mtume? Hicho ni kipengele ambacho kinahitaji majibu.
Anayekataa mlango huo, laiti kama ingekuwa labda kuna mwanawachuoni amesema kwamba ile hii miezi 1000 ni khairu min lailatul qadri, hapa ilibidi tumkosoe huyu kwa sababu analeta tanakudhi.
Hapa kila mmoja anatakiwa kuituliza akili yake. Ikiwa atakuja mtu atasema miezi 1000 ni bora kuliko Lailatul Qadri, huyu shekhe anasema mtu huyu atakosolewa kwa sababu analeta mgongano. Kivipi? Maana yake ni kwamba Qur'ani imesema Lailatul Qadri ni bora kuliko miezi 1000. Halafu huyu anakuja anasema miezi 1000 ni bora kuliko Lailatul Qadri. Manake huyu anapingana na aya. Sasa na wewe unayesema usiku aliozaliwa Mtume alayhi salatu wassalam ni bora kuliko Lailatul Qadri, dalili yako ni ipi? Je, wewe hujaleta mgongano? Je, wewe hujapingana na aya? Kwa sababu aya haijataja usiku aliozaliwa Mtume, aya imetaja usiku wa Lailatul Qadri kwa jina lake, na usiku huo ukaambiwa ni bora kuliko miezi 1000. Na ukiangalia katika hiyo miezi 1000 unapatikana pia usiku aliozaliwa Mtume. Mtu aliyesalimika ni yule ambaye amesimama katika dalili, kwa sababu akili ya mwanadamu, kuna baadhi ya wanaochuoni wanasema akili ya mwanadamu ni kama mnyama, kama vile punda au farasi au kipando chochote kile. Ukiwa upo juu ya kipando chako, unapofika nyumbani huwezi ukasema nakwenda chumbani na gari, lazima gari ibakie nje, kule ndani utakwenda na miguu. Ndiyo mfano wa akili, kwa maana kuna maeneo lazima ukubali kuisimamisha akili yako kwamba hapa haiwezi kuvuka. Kinachohitajika ni dalili ndani ya Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Hii aya kama alivyosema Shekhe Mapande sio muqayyad, ni aya ambayo sio muqayyad iliyomaliza kila kitu na kufunga, bali ni aya ambayo iko wazi, haifungi kingine, si kitukufu, bali inaacha wazi, na hicho kingine kinaweza kikapata hukumu yake vile vile. Labda tu niwape mfano kabla sija kujibu moja kwa moja. Tunasoma Mwenyezi Mungu anatuelezea utukufu wa miezi.
Aya imetoka ilikotoka, akasema minha arba'atun hurum, katika miezi 12 kuna miezi minne mitukufu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaja kuitaja miezi mitukufu, akataja mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne na mfungo 10, akasema warajabu mudhara. Sasa kwa mujibu wa aya hii na kwa matakwa ya wanayoyataka wanafunzi wenzangu, tunatakiwa tuelewe kwamba hakuna mwezi mwingine mtukufu, kwa sababu Qur'ani imeshaeleza miezi mitukufu ni minne.
Mtume alayhi salatu wassalam alitaja miezi minne mitukufu, lakini hakuutaja mwezi wa Ramadhani katika jumla ya ile miezi minne. Lakini haimaanishi kwamba mwezi wa Ramadhani si mtukufu, kwa sababu mwezi wa Ramadhani nao umetajwa kwa fadhila zake. Man sama Ramadhana imanan wahtisaba, man qama lailatal qadri, man qama Ramadhana, zote ni hadithi. Mtume anasema katika janna kuna mlango unaitwa Babu Rayyan, yadkhulu fiha saimun. Mtume anasema unapoingia mwezi wa Ramadhani, tusaffadu fihi shayatinu, mashaitani hufungwa. Mtume amebainisha Ramadhani ni ipi, ubora wake ni upi. Kwa hiyo miezi minne unapoifananisha na mwezi wa Ramadhani, unafananisha kitu ambacho kina dalili kwa kitu ambacho kina dalili. Ni sawa na Mtume alayhi salatu wassalamu aliposema inna min afdali ayyamikum yawma aljumaa, hakika katika masiku bora kwenu ni siku ya Ijumaa. Na hadithi nyingine Mtume alayhi salatu wassalamu asema ma min ayamin afdalu inda Allahi min ayami ashri Dhulhijja, hakuna masiku bora kama yale masiku 10 ya Dhulhijja. Hadithi nyingine Mtume alayhi salatu wassalamu asema a'dhamul ayami, au baadhi ya riwaya afdalul ayami inda Allahi yaumun nahri. Mtume asema siku bora kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni ile siku ya kuchinja, siku ya 10. Hizi ni siku ambazo Mtume alayhi salatu wasalam amezitaja kwamba ni bora. Kuna siku ya Arafa, kuna siku ya An-Nahri, kuna siku ya Aljumaa, zote Mtume amezitaja. Kwa hiyo unapotaka kuzifananisha au kuifadhilisha hii kuliko hii ni sawa tu, kwa sababu bado unafadhilisha vitu ambavyo vyote vina dalili, vimetajwa katika hadithi. Je, madai yako wewe ya hiyo siku unayoidai wewe sasa, je, ina dalili yoyote ambayo Mtume kaitaja? Kama hauna, kwa nini uwe na ushujaa wa kuipa daraja la mwanzo kabisa kuliko hata hizi siku ambazo Mtume amezitaja?
Lakini tunatazama Lailatul Maulidi kateremka nani? Lailatul Maulidi kateremka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa ukija ukilinganisha haya huku na haya huku, unapata wazi kwamba kujua usiku aliyozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam unauzidi usiku ule.
Sababu alizozitoa za kwamba usiku ule aliozaliwa Mtume umekuwa ni bora kwa sababu ya ujio wa Mtume, basi kuna maswali tunatakiwa tujiulize na tupate majibu. Kama sababu ni ujio wa Rasulullah, kwa nini msikiti wa Makka umekuwa ni bora kuliko msikiti wa Madina? Hadithi katika Bukhari katika kitabu Al-Masajid, Mtume alayhi salatu wassalamu asema, salatun fi masjidi hadha, swala katika msikiti wangu huu, afdalu, ni bora, min alfi salatin fi ma siwahu, kuliko swala 1000 atakazoswali mtu katika misikiti mingine, illa almasjid alharam, isipokuwa msikiti wa Makka tu ndio ambao hauwezi ukashindwa fadhila na Masjidun Nabawi. Na kwa nini Makka imekuwa ni tukufu kuliko Madina, licha ya kwamba Madina ndio sehemu aliohamia Mtume na akafia pale? Kwa nini Madina isiwe ni bora na ndio mji wa Rasulullah mpaka ukaitwa Madinatu Rasul, mji wa Mtume alayhi salatu wassalam? Lakini pamoja na hivyo, mji wa Madina haukuweza kuwa ni bora kuliko mji wa Makka. Tunatakiwa tutambue kusema kitu fulani ni bora, siku fulani ni bora kuliko siku fulani, hili ni jambo halihitaji jitihada ya mtu. Kusema mji fulani ni bora kuliko mji mwingine, hili ni suala halihitaji kauli ya mwanachuoni, ni suala linahitaji dalili kutoka kwa yule ambaye anachagua anachokitaka.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna rabbaka yakhluqu ma yashau wa yakhtar. Allah subhanahu wa ta'ala anaumba akitakacho na anakichagua akitakacho. Allah ndiye anayechagua hiki ni bora kuliko hiki, hiki ni bora kuliko hiki, na haulizwi kwamba kwa nini amefanya usiku huu ni bora kuliko usiku ule, haulizwi.
Lakini unaweza mtu akajiuliza swali vile vile lingine kwamba sasa ikiwa amezaliwa mtume ipate utukufu huo, na hii imeteremka Qur'ani, hii ina nasi, hii mbona hakuna nasi? Hakuoneshi kuzidiwa. Ukisoma katika mlango wa usulul fiqhi kuna kauli inayosema almaskutu anhu aula bihi min almantuqi. Katika mambo ya fahwa alkhitabi kule kuna kitu kinaweza kisitajwe hukumu yake, lakini huku kutotajwa hukumu yake kunakuwa bora zaidi kulikoni hiki ambacho kilichotajwa hukumu yake.
Kuna muda kitu ambacho hakikutajwa kinaweza kikawa ni bora kuliko kile ambacho kimetajwa. Mfano mdogo, nikupe mfano wa Kiswahili. Mmekwenda kwenye harusi, alafu akatoka mtu mmoja akasema, oya, hawa jamaa usiwape hata maji hawa. Ikiwa maji mmenyimwa, hivi unadhani utapata sahani ya wali? Hivi unadhani sahani ya wali utapata? Jibu ni kwamba huwezi kupata. Ndio maana ya maneno ya huyu shekhe kwamba kuna muda katika usulul fiqh kuna kitu kinaweza kisitajwe na kikawa ndio bora zaidi, ndio kikubwa zaidi kuliko kile ambacho kimetajwa. Na mfano katika hilo ni Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wala taqul lahuma uffin, usiwaambie wazazi wako ah. Uffi manake ah, neno dogo tu. Allah anasema usiwaambie wazazi wako. Sasa ikiwa kumwambia mzazi ah haifai, je, kumtukana? Lakini kumtukana kwenye aya hakujatajwa. Nikishajua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala kuna muda anaweza akataja kitu halafu kuna kingine ambacho ni bora akakinyamazia, nitajuaje? Moja ya kutambua hilo ni pale katika mazungumzo kunapokuwa na katazo. Unaposoma kauli ya Allah, Lailatul Qadri khairun min alfi shahri, je, kuna katazo hapa? Ili tujue kwamba kuna kitu kimenyamaziwa. Kwa sababu mfano niliyoutoa, mtu akasema usiwape hawa hata maji, ni katazo hilo, usiwape hata maji, manake ni kwamba hata wali hawa hawatokula, ni katazo hilo. Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, kuna katazo hapa au kuna amri hapa? Hakuna. Umejuaje kwamba kuna kinyume chake? Umejuaje? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala pale alikuwa katika mlolongo wa kukielezea kitu. Kwa hiyo hapa palikuwa na ubabaishaji, na nimuongezee, kuna kaida ya kiusuli inasema almantuqu muqaddamun ala almafhum, mantuqi kilichotamkwa na aya au hadithi kinatangulizwa kuliko mafuhumu yoyote, ima iwe ni mafuhumu muwafaka au iwe ni mafuhumu mukhalafa. Allah akisema hivi amesema, usije ukatuambia lakini sasa hapa mimi naona kuna mafuhumu ya hivi. Muda huo kilichotamkwa kinatangulizwa kuliko ufahamu wa aina yoyote. Mzungumzaji wa mwisho sikuona kama ana hoja, kwa sababu hata hapa si tumeangalia tu yule ambaye kidogo hoja yake inaonekana na macho macho, kama tukajibu, lakini hoja zote ni dahidha, dhaufa talibu wal matlub. Yani hizi hoja zote zinaporomoshwa na kaida moja tu ya usulul fiqhi inayosema la masagha lilijtihadi fi mauridi nafsi. Chukua hiyo kaida, haruhusiwi mtu kufanya jitihada mbele ya dalili. Hii ni kaida ipo katika vitabu, na niwaambie tu watu wa twarika kwamba hizo kaida mnazozisoma hazipingani na Qur'ani abadan, bali nyinyi ndio mnajaribu kuzichombeza chombeza ziafikiane na matamanio yenu, lakini uhalisia ni kwamba hizo kaida zote hazikhalifiani na Qur'ani. Kwa hiyo hayo mengine tuliyozungumza ni kama nyongeza tu, lakini mazungumzo yote yanavunjwa na kaida moja, la masagha, au baadhi yao wanasema la jitihada fi mauridi nafsi, haruhusiwi mtu kufanya jitihada mbele ya dalili. Dalili imekuja ni hivyo ni hivyo.